Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu adhim ya Masjidi ai ya Taqwa Media Online Makambako, tunaendelea tena kupashana taarifa na kuweza kujuzana yale Mwenyezi Mungu aliyotuafikisha ndani ya siku kama ni hivyo. Kama ni hivyo, tunakusihi na tunakuomba uendelee kufuatilia chaneli zetu hizi na darasa zetu hizi ili kusudi uweze kuendelea kuyapata yaliyokuwa mazuri zaidi. Leo ni awali hii, lakini tutakapoendelea kukua tutaendelea kujuzana yaliyokuwa makubwa zaidi katika dini na kuweza kunufaishana kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuwa tulizungumzia swala la adhana na iqama, tukawa tumeelekezana namna gani mtu anavyoadhini na anavyokimu, nani anayetakiwa kuadhini na kukimu, nani anayetakiwa kukimu peke yake. Sasa ni swala la kuweza kwenda kutizamia swala yenyewe. Lakini hapo kabla ya kujua nani anayeadhini anayekimu, tumeshaeleza katika swali ambalo kwamba tulikuwa tumeliacha kama sehemu ya kiporo, ni kwamba muulizaji aliuliza, je, mimi nadaiwa vipindi vitano vyote vya swala sija swali. Je, kila swala moja nitakuwa nikiadhini na kukimu ama nitafanyeje hapo? Kwa jibu lake, sheria inamtaka mtu huyu ataadhini katika ile swala ya kwanza anayeswali, halafu atakimu katika kila swala nyingine anayetaka kusimama kuswali katika hizo swala tano ambazo anadaiwa kadha, atasimama na kukimu swala, atasimama na kukimu swala. Adhana itakuwa imeenda kwenye ile ya kwanza peke yake, inakuwa imetosheleza. Hivyo leo tuangalizie nguzo za swala, ijapo jana tulianza kuzigusa kidogo, lakini tukumbushane alafu tuweze kuendelea na zile zinazofuatia. Kam arkanu salati, ni ngapi nguzo za swala? Tuliambiwa nguzo za swala, tuliambiwa na nani? Na mswanifu, si tuna nukuu. Nguzo za swala ziko 14. Nguzo ya kwanza ni kisimamo. Kwa yule mtu mwenye kujiweza anatakiwa kwenye swala ya faradhi asimame, ndio swala yake taswihi. Kama atakuwa amekaa, swala haiwezi kuswihi, kwa sababu swala hii ina sharti zake na nguzo zake na ina vibatilishi vyake. Hizi ni sharti. Nani aliweka hizo sharti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama nguzo ya pili ni nia. Nguzo ya tatu ni takbiratul ihram. Nguzo ya nne ni kusoma suratul Fatiha. Nguzo ya tano ni mtu kurukuu. Kama tulivyosema, kurukuu ni tanalu rahataihi, anasema fi rukubataihi, ni vifikilie viganja vyake viwili, ila rukubataihi, kwenda katika viganja katika magoti yake mawili, ndio itakuwa ni rukuu. Sadisu, nguzo ya sita al-i'tidalu, ni mtu kurudi katika kisimamo cha awali ambacho alikuwa. Na nguzo ya saba ni kusujudu mara mbili, na nguzo ya nane ni kikazi au kikao kidogo kinachopatikana kati ya sijida mbili. Ukienda kusujudu sijida ya kwanza unarudi, kile kikao cha kukaa pale ni nguzo na kuna maneno utayasema. Nguzo ya tisa ni kuweza kujituliza katika hizi nguzo zote. Ili ujitulize, kuna maneno utatakiwa uyaseme katika kila hizo nguzo moja, halafu ndio inapatikana utulivu. Sasa nguzo ya 10 ni aljulusu litashahudi alakhiri, ni kikao kwa ajili ya kuisoma atahiyatu ya mwisho. Kile kikao mtu anachokaa pale ni nguzo katika nguzo za swala. Tena imesuniwa kukaa kikao cha tawarruku au cha iftirash. Nguzo ya 11 ni atashahudu al-akhiru, ni ile atahiyatu ya mwisho, atahiyatu almubarakatu wassalawatu, ile inayosomwa kule mwishoni mwa kikao kile unachokaa, ile ni nguzo. Yale maneno kuyatamka ni nguzo. Na tunaambiwa nguzo zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna nguzo ya ambayo kwamba ni ya moyo, ambayo kwamba ni nia peke yake. Hiyo ni nguzo ambayo inajitegemea, iko hivyo. Lakini kuna nguzo za maneno ziko takribani tano. Katika hizo nguzo tano pamoja na atahiyatu pia inajumlisha kuwa ni nguzo ya maneno. Ukizingatia huku nyuma tumesoma kuna takbiratul ihram ni nguzo ya maneno, suratul Fatiha ni nguzo ya maneno, ukija atahiyatu ni nguzo ya maneno, kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nguzo ya maneno, halafu nguzo ya mwisho ni kutoa salamu. Hizi zinakuwa ni nguzo tano za maneno. Ukijumlisha na ile nguzo ya moyo ama kwamba ni nia, inakuwa ni nguzo ya sita. Unajumlisha na nguzo 13 za vitendo, yani zinatakiwa kutenda tu, nguzo 13 zinapatikana jumla nguzo 10 na ngapi? Nguzo 19. Ikiwa ni namna hiyo inakuwa nguzo 18. Kwa hiyo hizo ni nguzo ambazo kwamba zinapatikana kwenye swala. Hapa tumeambiwa nguzo 14, lakini kadiri tuendeleavyo tutapata kuendelea kujifunza zaidi. Nguzo ya 12 ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama jinsi ambavyo mashekhe wanasema, lakini jinsi ambavyo tunaelezwa na wanazuoni wakubwa wakubwa, Mtume ni wasila, Mtume ni njia yetu. Fikiria Mtume ameegemezwa mpaka ibada ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka, ibada zake Mwenyezi Mungu tunazomfanyia yeye hazitaweza kuswihi mpaka tuweze kumtaja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume kwetu sisi ni sharafu kubwa, ni utukufu mkubwa, lakini ni njia kubwa ya kutufikisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo embu mtume tumsome na tumuelewe madhumuni yake kwa umma wake ni kitu gani, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini tusiishie tu kujua jua hivi hewani, hapana, itakuwa tu hatujatendea umri wetu haki, pumzi zetu haki na kadhalika. Nguzo ya 13 huko kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho pale inapoisha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hii ni tahiyatu ilipoishia, unaposema Allahumma salli ala Muhammad, huku ni kumtakia rehema Mtume. Kuna ukamilifu wake wa uchache na kuna urefu wake kwa ukamilifu. Yote ukiwa umepita jaizi inafaa. Nguzo ya 13 ni kutoa salam. Na salamu hiyo sio kusema salamu alaikum warahmatullah, sio salam, ni na alifu na lam, kama ni maarifa sawa, lakini sio nakra. Assalam ni alifu na lamu gani? Basi kama hivyo kama ni shamsia utabidi waangalie ni shamsia kivipi, kama ni alifu na lamu kamaria vipi. Assalamu, na wenyewe wanasema salamu ina shede moja tu kwenye sini, assalamu, sababu hizi shede ziko kwenye suratul Fatiha 14, lakini kwenye attahiyatu ziko takribani huko, na salamu basi ikijumlishwa ina salamu moja katika upambanuzi wake. Assalamu, so salamu alaikum, hapana, haipo. Kwa hiyo nguzo ya 13 ni kutoa salamu. Arabi ashara, nguzo ya 14 ataratibu, ni kuweza kufuata huu mpangilio ule ulioelezwa. La mtu ataanza na utaratibu akavuruga vuruga, swala yake inakuwa haiswihi, swala yake inakuwa imebatulika. Mathalan, mtu amesimama ameanza kuswali, halafu akatoka tena mpaka kule nje akashangaa shangaa, ndo akarudi tena akaendelea na swala, haipo swala yake. Kwa hiyo hivi huu utaratibu uliopangiliwa ndo utaratibu wa swala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli. Embu jamani, jitahidini kufanza hizi ibada kama raaitumuni, kama mlivyomkiniona mimi usalli, nikiswali mimi. Sisi sasa hatujamuona Mtume kwa macho haya nyama, tumemuona Mtume kwa maarifa ya ilmu, namna gani alikuwa akitekeleza ibada zake, pamoja na ikhtilafu. Sisi tukawa tumechagua yule ambaye kwamba anaweza akawa ametupitisha. Tunasema kama akina Imam Ash-Shafi'i, madhhabu ya Imam Shafi'i. Nini madhhabu? Ni madhahaba ilaihi Shafi'i, yale alopita na ayo alopita kwaye Imam Shafi'i, yeye akaona haya yatatufikisha salama, basi tukafungamana naye. Kwa hiyo pamoja na yote, wewe uliomshika ukaona huyu ni sahihi, basi mfuate kweli kweli, ili ni sababu ya kufika huko tunapopakusudia kwa salama. Insha Allah, haya na yaliyoko mengi tutakuja kuendelea. Madha taqra'u ba'da takbiratul ihram. Haya Mtume baada ya kuwa Amemaliza kusoma takbiratul ihram, unasema kitu gani? Tupishe maswali. Hiki kipengele kitakachofuata tutakuja kuendelea nacho kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ambio katika nguzo za swala ni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hiyo kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilianza tangu kwa Nabii Allah Adam au alipofika tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ilianza kumtakia rehema swala?
Swali zuri, lakini kama sijakosea madhumuni yako umeuliza uzuri, lakini haujauliza kama jinsi ulivyokusudia wewe. Wewe umesema kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa swala. Hakuna kumtakia rehma Mtume mwanzo wa swala, bali ni kule karibu na kutaka kwenda kuifunga swala yako ndiyo ni faradhi, ndiyo ni nguzo kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ilikuwepo toka Nabii Allah Adamu ama hii imeanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi tunazungumzia masala ya Mtume Muhammad namna gani alivyokuja na utaratibu. Tukitaka kusoma hayo ya huko kina Nabii Allah Adamu, kina na mitume wengine waliopita, hayo ni masala mengine. Yaani wao walikuwa na ibada zao kwa utaratibu wao. Sasa kama ilikuwa ni utaratibu wao, darasa likija ni namna gani sasa walikuwa wakifanya ibada? Wako walikuwa wakifanya ibada siku moja, ibada rakaa mbili hivi asubuhi, wengine jioni, mwingine ndio hivyo tu, yani hivyo. Kwa hiyo sisi huko hatujui au hatupo huko. Sisi tupo ila Mtume Muhammad tumeelekezwa hivi. Kitaka kuswihi ibada yako pale mwishoni mwako umtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Alhamdulillah, tunashukuru kwa darasa zuri mwalimu. Swali langu litauliza kwenye nguzo, pindi mtu atakapokuwa ameacha nguzo. Jana kuna kwenye darasa la jana aliuliza muulizaji akasema akaacha nguzo ya Suratul Fatiha, aliyekuwa amemaliza swala tayari, lakini akakumbuka nimeacha Suratul Fatiha. Ulijibu kusema atalazimiwa mtu ule kule kukumbuka tu, arudi ailete ile Suratul Fatiha, aende kwa mfumo wa rakaa nzima, afu atoe salamu. Je, pindi atakapokuwa ameacha nguzo ya kitendo, mfano rukuu, sijida, akawa amekumbuka aliyekuwa yupo nje ya swala, atarudi kumalizia rukuu aache Suratul Fatiha au ataleta vile vile kwa mfumo mzima wa kuleta kuanzia Suratul Fatiha hadi kufikia mwisho wa rakaa?
Alhamdulillah, swali zuri. Kwa chochote unachokuwa umekiacha kwenye swala, sheria inakutaka ukilete kile kitu unapokikumbuka, ukilete kwa mfumo wa rakaa. Huwezi kwenda tu pale wenyewe sema ukakileta mchuzi juu, hapana. Yaani ukakileta kwa shortcut tu uanze pale, hapana. Lazima kiende kwa mfumo wa rakaa. Kwa sababu gani? Kile ulichokuwa umekiacha kule, baada ya kuwa umekiacha ni sawa na ile rakaa imeshavurugika, iko imeisha tupiliwa mbali. Kwa hiyo ukiileta kwa mfumo wa rakaa inakuwa imehesabika ni rakaa ile ulioileta, sasa ndio rakaa imeenda kujazia pale. Sijui nimejibu. Utaileta, yani chochote unachokiacha kwenye swala ukikikumbuka utakileta kwa mfumo wa rakaa. Hauwezi kukurupuka tu ukileta hivi hivi, hapana. Inakuwa ndio utaratibu wa sheria namna unavyotaka. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu linasema, kama una swali uko na imamu, imamu amekutangulia mbele, mimi maamuma namfuata kwa nyuma, ameenda kurukuu na mimi ameenda kurukuu na mimi nikarukuu, kabla hajanyanyuka kwenye kuitidali mimi nikaitidali, hapo inakuwaje swala yangu?
Anachokikusudia amezidisha nguzo, ndio akanatoa mfano kwamba imamu amerukuu, Naye kabla hajaitidali mimi nimeitidali. Ona ngoja nikaifuate ile rukuu na imamu. Nimo hilo swali la kwanza. La pili, nimezidisha nguzo, hukumu yake ipoje?
Haya, inshallah maswali yote mazuri na huwa yanatokea katika hali ya watu kujitatiza. Tunaambiwa na sheria, kwa sababu ad-dinu ma shara'ahu Allahu min al-ahkami, hivyo dini ni ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuweza kutuwekea sheria. Kwa majibu ni kwamba ukiwa umeweza kuacha nguzo ya kwanza, ukiacha yani ukizidisha nguzo kwa swala inabatilika. Ukizidisha nguzo kwa makusudi swala inafanya nini? Ukiacha nguzo au ukizidisha nguzo katika swala kwa makusudi, swala yako inabatilika. Na ukawa umemtangulia imamu kwa nguzo moja, swala yako haibatuliki. Kwa maana imamu amerukuu, ukarukuu naye pamoja, sawa? Yani umerukuu ukaja na wewe ukarukuu, kabla ya kuitidali wewe ukawa umeitidali, sawa. Imamu bado haja itidali, sio kwamba urudi pale kwenye itidali kwa ajili ya kwenda kumchukua imamu au kwenda kumsubirisha imamu ili aweze kuitidali, hapana. Na sio kwenye itidali, hata kwenye sijida watu wengi huwa wanakosea namna hiyo. Kitendo kuwa utarudi kwenye sijida au utarudi kwenye ile itidali, tayari umeshazidisha nguzo. Na unapozidisha ile nguzo kwa makusudi, swala yako inabatulika. Swala yako inabatulika. Pia ukimtangulia imamu kwa nguzo mbili au ukakalia nyuma kwa imamu kwa nguzo mbili, imamu ameenda kurukuu, amerudi itidali, anaenda kusujudu, wewe bado umesimama tu, swala yako inabatulika. Au imamu hajarukuu, wewe umesharukuu, hajaitidali, wewe umeshaitidali, wewe umesha tayari unamtangulia kwa nguzo hizo zote, swala yako. Na Mtume pia amelikataza sana hilo. Mwenye kufanya hivyo atafufuliwa siku ya Kiyama, uso wake utakuwa kama punda. Wallahu a'la wa a'lam.
Kuzidisha nguzo kumekaje?
Kitendo cha kutangulia tangulia imamu.
Yaani nguzo zile, si tumesema nguzo za swala ni 10 na ngapi? 18. Katika hizo 18 kuna moja mimi nikaizidisha.
Swala inabatulika kwa makusudi,
Kwa bahati mbaya,
kwa kusahau tayari limeshaingia, ni jambo la kidharura. Bana anfa'ana bima 'allamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa 'alal qudru tadakar, rabbi wafiqna wa faqhum lima tartadi qawla fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhlati qiyama ulama nahdha bil khair wa la shar. Rabbana waslih lana kulla shuyun wa aqrab ridha minka al-uyun wa qadana rabbana kulla duyun qabla an ta'tana rusul wa fi surati wa salatu llahi ala Mustafa man ila al-haqqi dana wal wafa bi kitabi fi linasi shifa wa ala ali al-kiram shurafa wa ala ashabi al-mustafa wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.